Za madhabahu katika maisha ya mtu.
Amen.
Faida ya madhabahu katika maisha ya mtu.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mwanzo 22:15, 19. Amen.
Malaika wa Bwana Yesu akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. 19. Basi Ibrahimu akawarudia vijana wake, wakaondoka, wakaenda zao pamoja mpaka Beersheba. Ibrahimu akakaa huko Beersheba. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Tunafahamu kwamba Ibrahim alikaa muda mrefu bila mtoto, na baadaye Mungu akampa mtoto.
Ndio.
Lakini baadaye Mungu akamwambia, nataka unitolee mtoto wako sadaka.
Amina.
Kwa hiyo hapa ameshapanda. Ukianza kusoma kutokea huu mlango wote kuanzia mwanzo, utaona tayari ameenda mlimani na amejenga madhabahu, na tayari alitaka kumtoa mtoto. Lakini Mungu akamwambia usifanye hivyo.
Amen.
Akamwambia geuka, tazama. Ibrahim alipogeuka akatazama, akaona mwanakondoo amenasa kwenye kichaka.
Ndio.
Akasema, mstari wa 16 anasema, akasema nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, na kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na kukuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani.
Ndio. Ndio.
Lakini pale mwisho anasema na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tuanze kwa kutazama madhabahu. Tunaposema madhabahu, kuna vitu vinne vikubwa kwenye madhabahu.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Jambo la kwanza, kuna madhabahu yenyewe. Jambo la pili, kuna kiongozi wa madhabahu ambaye anaweza akawa mchungaji, kuhani, mtume.
Amen.
Lakini jambo la tatu, kuna Mungu wa madhabahu.
Amen.
Jambo la nne, iko sadaka.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Ili madhabahu iwe na nguvu, inategemea kiongozi anayesimama kwenye madhabahu.
Ndiyo. Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini pia madhabahu inabeba roho ya kiongozi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kati ya wewe na Mungu yuko kiongozi wa madhabahu anayekupatanisha wewe na Mungu.
Amen. Ndiyo. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Anayekupatanisha wewe na Mungu. Yaani kwenye madhabahu hii kuna Mungu wa madhabahu, lakini kuna kiongozi aliyesimama kwenye madhabahu hii.
Amen. Ndiyo. Amen.
Kiongozi anawakonekti watu kwa Mungu wa madhabahu.
Amina.
Jambo hili watu hawalifahamu, ndio maana kila mahali mtu anaenda na anaachilia sadaka zake.
Ndiyo. Amen.
Lakini ukifahamu hili jambo litakusaidia kwenye maisha yake.
Ndiyo. Amina.
Maana yake ni nini?
Ndiyo.
Maana yake ukija hapa unamwabudu yule Mungu wa yule kiongozi wa ile madhabahu.
Ni kweli.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yesu anapomuita mtu, anamuita mtu peke yake.
Ndiyo. Amen.
Mnakumbuka habari za Musa?
Ndiyo.
Biblia inasema Musa alikuwa anachunga mifugo, kondoo, ng'ombe.
Amen. Ndiyo.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na malaika akamtokea katika kichaka kilichokuwa kinawaka moto.
Ndiyo. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Musa alikuwa peke yake.
Ndiyo.
Kwa hiyo Musa akasema nitageuka niyaone maono haya makubwa.
Amina.
Na tunaona sauti ya Yesu ikaanza kusema na Musa kwamba nataka nikutume kwa wana wa Israeli, maana kilio chao kimefika mbele yangu.
Ndiyo. Amen. Amina.
Wakati ule Musa alikuwa peke yake.
Ndiyo.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nini kilichotokea?
Ndiyo.
Tunaona Musa alipokubali ule wito, alienda kwa Farao na aliwatoa wana wa Israeli kwenye utumwa wa Misri.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Maana yake ni nini? Musa alimbeba Yesu.
Amen.
Na chochote ambacho wana wa Israeli walitaka kusema na Mungu, walisema na Musa.
Ndiyo.
Musa akaenda kumwambia nani? Mungu.
Mungu.
Chochote ambacho Mungu alitaka kuwaagiza wana wa Israeli kilipita kwanza kwa Musa, kikaenda wapi?
Ndiyo. Amen. Kwa wana wa Israeli.
Kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo madhabahu ni mtu, ni kiongozi aliyesimama kwenye madhabahu, ndiye anaweza kukuconnect wewe na Mungu.
Amen. Amen. Amina. Ndiyo.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ndio maana ni lazima kujua maisha ya kiongozi wako.
Ndiyo.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Waliokuwepo tumejifunza ya kwamba ziko madhabahu kama hizi, lakini zimebeba Mungu shetani.
Ni kweli.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ziko madhabahu kama hizi, lakini zimebeba Mungu shetani.
Shetani.
Ndio maana lazima ufahamu maisha ya kiongozi wako, ujue roho yake, ana roho gani?
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amen.
Maana ile roho aliyoko nayo akisimama kwenye madhabahu ndio anaiachilia pale kwenye ile madhabahu.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaona kiongozi wa madhabahu au kuhani au mchungaji anavuvia nguvu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sasa inategemea amebeba nguvu gani.
Ndiyo.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ukisoma Marko sura ya 16 mstari wa 17 mpaka wa 18, utaona pale Yesu anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Ndio maana nikasema lazima uangalie maisha ya kiongozi wako.
Ndiyo.
Hivi mtu ambaye hana afya, ambaye hana uzima, anaweza kuachilia uzima kwako?
Hapana.
Haiwezekani.
Ndiyo.
Lazima mtu awe mzima ili aachilie uzima kwako.
Kwangu. Ndiyo.
Ndio maana nikasema roho iliyoko kwenye madhabahu ndio roho ya kiongozi aliyesimama kwenye madhabahu.
Amen. Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo jambo la kwanza
Ndiyo.
ambalo tunalisoma hapa kwenye hichi kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 15 mpaka wa 19, madhabahu inaleta upatanisho.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mapatano.
Ndiyo.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Madhabahu inaleta upatanisho, mapatano.
Patanisho. Ndiyo.
Tunaona baada ya Ibrahim kukubali kumtoa mtoto wake kama sadaka juu ya madhabahu, kilichofuata hapo Mungu alianza kupatana naye.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Alianza kupatana naye, akamwambia nitauzidisha uzao wako, nitakubariki na watoto wako watamiliki mlango wa adui zao.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Adui zao.
Kwa hiyo madhabahu inaleta upatanisho, inaleta mapatano.
Amen. Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ibrahim alikuwa na nguvu ya baraka.
Amen.
Mpaka leo tunasema baba wa imani, baba wa mataifa.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa sababu alikuwa na nguvu ya baraka. Haleluya.
Amen.
Lakini jambo lingine la pili, madhabahu humfungulia mtu baraka kwenye maisha yake.
Ndiyo.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ndio maana unapokuja madhabahuni hapa unaachilia sadaka.
Ndiyo. Amen.
Unapoachilia sadaka, kuhani anatamka baraka juu ya maisha yako.
Ndiyo.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hatupati baraka kule nyumbani.
Ndiyo.
Baraka tunakuja kuzichukua kwenye madhabahu.
Amen.
Ndio maana ni muhimu sana kufika kwenye madhabahu.
Ndiyo.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Ni muhimu sana kufika kwenye madhabahu,
Amen.
kwa sababu kwenye madhabahu tunapata kila kitu.
Ni kweli.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mtu mwingine anaweza akaja kwenye madhabahu analaana, labda alilaaniwa na wazazi, lakini anapokuja madhabahuni na kuachilia sadaka na kutamkiwa baraka, ile laana inageuka inakuwa baraka.
Ndiyo. Ni kweli. Amen. Amen. Amina.
Ndio maana ni muhimu wewe kufika madhabahuni.
Amen. Amina.
Ninalo neno kwa ajili yako.
Ndiyo.
Hebu mpendane.
Amen.
Mtu akiwa na udhaifu mbebe, mfuate, mwambie ndugu yangu, kuacha pombe imekushinda, lakini unaweza kufanya hivi na hivi na hivi ikakusaidia.
Ndiyo. Amina. Ndiyo.
Usikae pembeni na kuanza kumsengenya.
Amina.
Usikae pembeni na kusambaza ubaya wake.
Amen.
Unaharibu watu wengine, unaharibu watu wachanga.
Kabisa. Amen.
Wote hapa hatujakomaa.
Ni kweli.
Kuna wengine bado wanakunywa maziwa, lakini kuna wengine wanaweza kula ngararumu.
Ndiyo. Ni kweli.
Uongo kweli?
Ni kweli.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sasa yule ambaye anakunywa maziwa, ukimpa neno baya inakuwaje?
Amen.
Unamuua.
Kabisa.
Kwa hiyo ukiona udhaifu wa mtu, ongea naye, mwombe, mshauri, ingia naye kwenye maombi ya kufunga.
Ndiyo. Amen. Amen. Amina. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen. Mwanzo 6:18 kwa jina la Yesu. Lakini nitafanya agano langu nawe
Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti,
kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina,
nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo
wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe.
na wake za wanao pamoja nawe.
Amen.
Ruka, nenda mlango wa 9 mstari wa 11.
Ninasoma Mwanzo 9 mstari wa 11 kwa jina la Yesu. Na agano langu nitalithibitisha nanyi,
Na agano langu nitalithibitisha nanyi,
wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika,
wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika,
wala hakutakuwa tena gharika
wala hakutakuwa tena gharika baada ya hayo kuiharibu nchi.
baada ya hayo kuiharibu nchi. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Nuhu alibeba agano la Yesu, na ndio maana wakati Mungu anataka kuharibu lile eneo, alimwambia Nuhu, jenga safina.
Ndiyo. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Maana yake safina ilikuwa ulinzi kwa Nuhu.
Ndiyo.
Haleluya. Ndio maana mvua iliponyesha ile safina ilielea wapi?
Amen. Juu ya maji.
Juu ya maji, kwa sababu Nuhu alikuwa na agano na Mungu.
Ndiyo. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini tunaona baada ya Nuhu kutoka kwenye safina, alijenga madhabahu katikati ya wale wanyama waliokuwa kwenye safina.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Biblia inasema wale wale wanyama akawatoa sadaka juu ya madhabahu.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Akafanya agano na Yesu. Na hapa tunaona Mungu akamwambia Nuhu na wanaye pamoja naye akisema, mimi tazama nalithibitisha agano langu nanyi tena na uzao wenu baada yenu.
Ndiyo. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Mstari wa 10 anasema tena, na kila kiumbe hai kilicho pamoja nanyi. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu wa maagano.
Ndiyo.
Ukifanya naye maagano, anaachilia ulinzi kwako.
Amina.
Anaachilia ulinzi kwa watoto wako, kwenye nyumba yako, kwenye mifugo, kwenye mashamba yako, lazima utafanikiwa.
Amen. Ndiyo. Amina. Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Madhabahu inaachilia ulinzi kwako.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen. Amina.
Labda mfano mwepesi tu kwa mtu anayetoa fungu la 10 au mtu anayesapoti Injili, ni mtu ambaye amefanya agano na Yesu.
Ndiyo. Amen. Amina.
Na kama amefanya na agano na Yesu, hivi Yesu si lazima amlinde?
Ndiyo. Kabisa.
Si lazima amlinde?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi mengi kama unanielewa. Yesu hulinda agano.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Watu wengi wanaacha kutoa wakidhani wanamtolea nani? Mwanadamu. Na mtu anasema, yani kama ni fungu langu la 10, kama ni sadaka yangu haioni, hataona tu 1000, sitoi kabisa kwake, marufuku.
Ndiyo.
Siku ya siku tu unaporomoka kiuchumi.
Kabisa.
Unaachishwa kazi. Lakini unashangaa ukipata hela inapotea tu.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hakuna ulinzi kwako.
Hakuna.
Haleluya.
Amen.
Lakini unapokuja madhabahuni unaleta fungu la kumi, unaleta sadaka.
Ndio.
Ikitokea michango mbalimbali unafanya kwa moyo mweupe.
Ndio.
Yesu anaachilia ulinzi kwako.
Amen.
Hutaona magonjwa.
Ndio.
Hutafilisika.
Amina.
Watu wengi wanaofilisika ni kwa sababu walikuwa waongo.
Ndio.
Kwa Yesu.
Amen.
Yaani mtu anakuja madhabahuni, anakuja na uongo. Yesu anachukia mtu muongo.
Amen.
Na lazima atampiga.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Huwezi mtumikia Yesu ukafilisika hata siku moja.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yuko mtu mmoja kipindi cha nyuma kabisa alimwambia baba kuhani, mimi nataka mshahara wangu nalipwa 200,000. Lakini nataka nilipwe 700,000 au zaidi.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo akija madhabahuni anakuja na fungu la 10 la mshahara wa 400,000, lakini analipwa laki hizi 200,000.
200,000.
Lakini akija madhabahuni anaachilia fungu la 10 la 400,000.
Ndio.
Maana yake anaachilia 40,000.
Amen.
Tukaenda mwezi wa kwanza, na alikuwa anafanya kwa moyo, hapitishi. Mwezi wa kwanza, wa pili, miezi 6, 7, mwezi wa 8 akashangaa amepanda cheo kazini.
Amen.
Akalipwa 900,000.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Madhabahu lazima ikubariki.
Ndio.
Wewe uwe mkweli tu.
Ni kweli.
Chochote unachofanya kuwa mkweli kwenye madhabahu.
Amen.
Na unapokuja madhabahuni, hapa ndipo pa kujiunganisha na Mungu aliye hai.
Ndio. Amina.
Hapa ndipo pa kujiunganisha na Yesu.
Amen.
Hata kama umesikia nini, njoo na roho nyeupe.
Amen.
Ukija na moyo mweupe, ukakunjua sadaka zako kwenye madhabahu, ukaziachilia, lazima Yesu akubariki.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Madhabahu humdhihirisha Mungu unayemwabudu.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 22. Tutamalizia pale. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 22.
18 mstari wa 22 nasoma kwa jina la Yesu. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu, nabii wa Bwana Yesu, lakini manabii wa Baali ni watu 450.
Ruka nenda 32
Mstari wa 32.
mpaka 38.
Mstari wa 32 hadi wa 38. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana Yesu. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukiizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu. Akaujaza mfereji maji. 36. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia, akasema, Ee Bwana Yesu, Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. 37. Unisikie e Bwana Yesu.
Unisikie e Bwana Yesu.
Unisikie ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana Yesu ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. 38.
Ndipo moto wa Bwana Yesu ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji.
Haleluya! Mpe Yesu makofi mengi sana.
Amen.
Yesu ni Mungu ambaye ukimtumaini anajifunua kwako.
Amen.
Hapa tunamuona Nabii Eliya ambaye alimtumaini Bwana Yesu.
Ndio. Amen.
Lakini kulikuwa na manabii wengine ambao walimtumaini Baali, Mungu Baali.
Ndio.
Biblia inasema Eliya akataka Mungu ajifunue kwa wale manabii.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo akawaambia tushindane.
Ndio.
Jengeni madhabahu, toeni sadaka, muiteni Baali.
Ndio.
Tuone kama ataitika. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wakafanya hivyo.
Ndio.
Biblia inasema waliita Mungu wao, walijenga madhabahu, wakachukua ng'ombe wakaweka juu, wakaita Mungu wao aje ateketeze ile sadaka.
Ndio.
Toka asubuhi mpaka adhuhuri hakutokea.
Amen. Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tena haionyeshi kwamba waliweka maji, hapana. Wao walijenga madhabahu, wakaweka kuni, alafu wakaweka yule ng'ombe aliyekuwa wa sadaka. Mstari wa 38 Biblia inasema alipoita ndipo moto wa Bwana Yesu ukashuka, ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba na yale maji yaliyokuwamo katika mifereji.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amina.
Haleluya!
Amen.
Maana yake Mungu wa Eliya akawaambia, mimi naye Mungu aliye hai.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Mimi naye Mungu aliye hai, mwenye nguvu.
Amen. Ndio.
Hivyo hivyo na kipindi cha Shadraka, Meshaki na Abednego, wale watu walitaka kumdhihirisha Mungu wao.
Amen. Ndio.
Na Mungu ukimtumaini Bwana Yesu, lazima ajifunue kwako.
Amen. Ndio.
Lazima ajifunue kwako.
Amen.
Mnakumbuka mfalme akatengeneza lisanamu, akasema kuanzia leo kila mtu asujudu hii sanamu.
Ndio.
Lakini wale watu watatu wakakataa.
Amen.
Wakasema haiwezekani. Sisi tunaye Mungu aliye hai.
Amen.
Tutaendelea kumtumikia yeye.
Ndio.
Tutatoa sadaka kwenye madhabahu yake.
Amen.
Biblia inasema mfalme akachukia, akawashika, akawatupa kwenye tanuru la moto.
Ndio. Amen.
Nini kilitokea? Bwana Yesu akashuka katikati ya ule moto.
Amen.
Akawalinda kina Meshaki, Shadraka na Abednego.
Amen.
Biblia inasema hata nguo zao hazikupata harufu.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna wakati nilipata jaribu fulani.
Ndio.
Yesu akaanza kusema, nikawa nasema inakuwaje, inakuwaje, inakuwaje? Yesu akaniambia nitakupigania. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Akaanza kunitafakarisha. Unakumbuka Shadraka na Abednego na Meshaki, Shadraka na Abednego?
Ndio.
Kitu gani kilitokea kwao? Hata nguo haikupata harufu.
Ndio.
Hivi unawezaje kukaa kwenye moto alafu nguo isipate harufu ya moshi?
Ni ngumu.
Haiwezekani.
Amen.
Yesu akanambia mimi ni Mungu mkuu, nitakushindia.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo ukimtumaini Yesu, Yesu anaweza kujifunua kwako.
Amina.
Haijalishi una mume mkorofi kiasi gani.
Ndio.
Haijalishi mke wako yukoje.
Amen.
Haijalishi mazingira yako yakoje.
Oh yes.
Mtumaini Yesu.
Amen.
Yesu ataenda kujifunua kwako.
Amina.
Haijalishi una maadui kiasi gani.
Ndio.
Yesu atajifunua kwako na wale maadui watasarenda. Watasema huyo Mungu wako anastahili kuabudiwa.
Ndio, ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Watu watamtambua Mungu aliye naye.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Simama vizuri kwenye madhabahu.
Ndio.
Simama vizuri kwenye madhabahu.
Amen.
Ukisimama kwa uaminifu kwenye madhabahu, Yesu hajawahi acha mtu.
Ndio. Amina.
Watu ndio wanaacha Yesu.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Acha kusikiliza Maneno ya watu, acha kusikiliza sauti nyingi.
Amen. You.
Sikiliza sauti ya madhabahu. Sikiliza sauti ya madhabahu.
Amen. Amen.
Sikiliza sauti ya madhabahu.
Amina.
Haijalishi ni kitu gani, Yesu anaweza kukiondoa.
Ndiyo. Amen.
Haleluya. Kama ni mama, mume wako ni mlevi na umeomba miaka nenda rudi, nataka nikwambie nenda mbele.
Amen. Ndiyo.
Songa mbele. Songa mbele.
Amen.
Yesu anatakaga mtu anayeangalia mbele.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiangalia mbele anajifunua kwako.
Ndiyo.
Watu wanasema hakika Mungu uliye naye ndiye Mungu wa kuabudiwa.
Amen.
Simama kwa miguu yako.